Mother gun, father bullet. Shikamoo.
Marhaba. Bora nakuona.
Ndio watoka hivi.
Natoka mwenzangu.
Aha.
Huko ndani taharuki, joto.
Eh. Ah, joto kila mahali.
Siwezi hata kulala. Sioni TV wala nini. Jana ninampa mchokozi pesa anitilie token. Hakuntilia token. Kanipa mshumaa sema sijui kwenye nini, sijui na float, sijui na nini, atanilipia leo. Hivi ninamwacha yuko ndani kule, yuko chooni. Hataki kutoka.
Afadhali utaja kuhusu huyo mchokozi. Huyo mchokozi ni msumbufu, hafanyi kazi zozote.
Wasema.
Eh? Eh, hapigi deki, hasafishi choo.
Kumbe ushamuona eh?
Eh?
Ni mchafu sana.
Mchafu sana na mimi simuogopi. Kama ngumi challenge mimi niko fiti kupigana naye.
Mtoto yule ana kofia asije akakupiga.
Nitamcharaza na mikwaju, hamjui vizuri mimi yule. Eh? Hata akija hapa sasa hivi.
Endelea.
Shikamoo.
Mimi shikamoo. Wewe ukunipa mimi shikamoo, mimi nikupe wewe shikamoo. Ukisikia faman tashaba huwa wanaume kama nyinyi. Ukijifananisha na mtu unakuwa hivyo, wewe kama yule, huna tofauti yoyote.
Chokozi.
Wanifananisha mimi na mwanamke?
Matusi hayo.
Yapi?
Yaani mimi wanifananisha na Shebe?
Wewe ufanani naye, yeye ndo fanana na wewe.
Ah, ushanikosea heshima wewe.
Wewe mwenyewe una heshima uitoe wapi?
Yaani mimi ninafanana na mwanamke?
Hiyo heshima mpaka upokonywe heshima ulikuwa uko nayo wapi?
Bwana, angalia sisi usione twakuogopa bwana. Bwana.
Kabisa tukuogopi.
Eh?
Haya, unaogopa si useme?
Twakuheshimu. Mimi nitakwambia wazi wazi bwana.
Sema.
Wewe hapa nyumbani hupigi deki. Eh? Huoshi choo. Eh? Kazi zote ambazo sisi twafanya wewe hufanyi. Wewe umekaa kama mfalme hapa. Eh? Na sote tumpangisha. Huna ushirikiano na wenzako
Ushirikiano kampuni hii.
Na kweli, huna kweli ushirikiano.
Hii kampuni mpaka tushirikiane jamani.
wa kufanya usafi. Juzi umeingia chooni ukata mzigo karibu kilo 28.
Kumbe uliuona eh?
Eh?
Sasa wacha niwaeleze kuhusu mzigo.
Eh.
Mimi mwenzenu nilikuwa ni mgonjwa. Nikaenda hospitali, daktari akaniambia niletee stool. Sasa nilipoulizia watu stool nini, nikaambiwa kumbe stool ni big one. Small one ni haja ndogo, big one ni haja kubwa. Niliposikia stool nikamletea kitu hapa. Na ningesema kabat namchangia mpaka hapa.
Oh, salala. Basi si ungebeba ukapeleka huko hospitali.
Kwani mzigo wangu hauko?
Tushausafisha.
Mumeharibu. Mimi nilikuwa na uchanga changa ule, hata leo konda kuongeza mwingine. Sasa mme destroy evidence. Sina tena kitu cha kupeleka hospitali mimi.
We baba wewe. We naona unataka kuletea maradhi sasa eh? Shebe nisikize, huyu bwana huyu kwampeleka kwa Mo.
Eh.
Amoya kazi gani? Haya mambo kama mshaondoa mzigo nitachanga sehemu nyingine. Nishapata sehemu nyingine.
Sasa hakuna hili wala hili. Huyu bwana anatuchokesha hapa.
Sana tena.
Eh?
Ngoja, kama ni kuhusu mzigo nisharekebisha.
Sana.
Lipi lengine?
Na usafi.
Lakini lazima na usafi.
Usafi si rumu ziko 8 hapa. Mimi rumu yangu si namba 8.
Eh. Eh.
Tupangeni listi iandikwe. Kila mtu awe anafagia usafi nyumba nzima, deki, kuosha choo na varanda miezi mitatu mitatu kila mtu. Tatu.
Ukihama.
Ah?
Ama bahati mbaya unkufa.
Kama ni kuhama mtu hami hivi hivi kwa mo mpaka ukatoe notice kule ya 30 days. Labda wewe yako ni dharura ndio utasikizwa. Kuhusu kufa itakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe pia waweza kufa. Kwa mfano sasa wewe ndio umeanza kufagia. Wiki ya kwanza, wiki ya pili ukufa, watu lipa wapi zako?
Tusichezeane shere. Kila wiki kila mtu afagie choo, afagie varanda, ni usafi ufanywe ndani ya hii nyumba.
Eh. Kila mtu ana siku yake. Kila mtu atakuwa na siku yake.
Tafadhali.
Sawa.
Ama kama hautaki, twende mbele.
Mbele ya wapi na tuko nyuma. Tumalizane huku huku ndo kuzuri nyuma. Mimi mwenyewe nilikuwa namtafuta Mo nimpigie kwa hotmail na mashtaka yangu. Yeye nishakubali.
Mashtaka yako ngani?
Mimi silipi sawa sawa kama nyinyi. Mimi ninachunguza kuna wapangaji wengine hapa ndani walipa shilingi 3,000 3,000. Mimi nalipa shilingi 3,500 kwa single room.
Kwa hivyo ulikuwa hujui wewe. Kuna na spacious room bwana. Hata mimi pia nakaa kwenye spacious room ni 3,500. Ni kubwa.
Ole yangu kubwa najimwaga mwaga lile.
Na kuna room, kuna single ndogo ndogo za 3,000.
Ndogo.
Hawa ndio mashtaka gani?
Vitu vidogo vidogo tusimsumbue Amo hivi. Tuweza kusolve wenyewe kwa wenyewe.
Eh.
Wacha Amo tumpatie majukumu mazito, tumwambie saa hizi katika kila room tunataka AC ama sivyo?
Eh. Hata mimi nataka swimming pool juu ya dari.
Si unaona hao ndo maneno bana.
Eh. Kabisa.
Hata pangeni listi tufanyeni sio miezi mitatu, mwezi mwezi. Mwezi mwezi ni sawa?
Ah, mimi naona wiki wiki.
Bora wiki wiki.
Wiki wiki bwana.
Sawa basi.
Nyumba ni usafi bwana. Na Amor nyumba zao zote safi.
Hamna wasiwasi. Kabisa. Mimi ndo nazipenda nyumba za Mo.
Eh, eh.
Zinapendeza kweli kweli.
Ya nini?
Usitukue, usitukue.
Basi wakuhusu wewe. Unajua ya nini mpaka sema situkue? Ndio.
Sasa ukinipa huu mshumaa ndo utawasha friji, utawasha feni, utawasha TV, huu mshumaa. Kwa hivyo ulope hukulipa. Eh?
Amuongeza na mwenzake. Wewe haya maneno wayaingilia wayajua wewe?
Eh, nayajua. Huyu jana alikupa pesa umwekee token, alafu ikaenda hivyo hivyo.
Namwambia.
Eh?
Ah, jana kulikuwa wale hana float. Leo nikajua atakuwa hawana sink.
Sasa wewe unazo pesa hapo kwenye simu, mtumie aeke token, asilale giza.
Ah, kwa simu sina.
Ke token wewe.
Kwa hivyo na leo pia nalala giza.
Ah, wala na bwanako.
Basi wewe tuma hapa, mimi nitamwekea token huyu.
Bora kabisa.
Nitajitolea nimwekee token wewe. Tuma pesa hapa.
Wewe basi mwarge ni mtihani nipatie wewe, mtumie kamtilie token, alafu mimi nitamalizana na wewe.
Mama, usifanye wasiwasi, mimi nitakulipia token. Wacha nitapambana naye huyu kiume.
Sawa.
Sawa? Hanitishi mimi kabisa, wala simuogopi.
Asante babangu. Asante Shebe.
Niache mimi, nitapambana naye kiume kiume hapa.
Yaani wewe ndo jirani mwema zaidi, afadhali.
Ameingia cha kike.
Ah, alikuwa na
Kumekucha. Ameingia mwenyewe cha kike.
Baba, unavyofanya sivyo mwanangu.
Ma? Kwa nini mama?
Mimi umeniudhi sana.
Pole, samee basi pole, sawa? Hatufai kuishi hivi, ama sivyo?
Ah, kabisa mwanangu.
Lakini mimi ndio nilivyo pamoja wewe.
Ninakuudhi na nini?
Nilipokuja siku ile mimi last week kwako, nikakuomba nikakwambia unisaidie na chaja, nende nikachaji simu, ukaniambia ah, chaja juu chaji hapa ndani. Nilikasirika mimi.
Mimi na mume wangu hataki chaja yangu itoke nje.
Na pasi pia nilikuomba pasi, ukaniambia mpige pasi ndani.
Pia kwani ninafanya makosa kwa ruksa upige ndani?
Sikufurahi ile maneno mimi aliniudhi. Sawa, asante sana.
Madamu Shebe wanilipia token.
Aha.
Ah, naingia ndani wa amani, nikawa relax niangalie TV.
Haya bwana, sawa.
Hata kusafisha sijasafisha, nipo ufagio wako basi.
Ah, kama ni ufagio wangu ingia ndani kwangu ufagie huko ndani.
Nikafagie kwako.
Kwangu wewe.
Nikafagie kwako.
Ah.
Wewe mchokozi. Una adabu sana wewe.